Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumzia kuhusiana na jambo moja kubwa sana, nalo ni kuzuia hasira. Waislamu, nitazungumza kwa ufupi kabisa kuhusiana na jambo la kuzuia hasira. Kwa nini nizungumze? Kwa sababu ni jambo ambalo katika jamii haliwezi mtu akalikosa, haliwezi kukosekana. Haiwezekani hata kidogo mtu tangu aumbwe mpaka amezeeka eti hajachukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuchukia ni sehemu, yani kuna kiungo ambacho katika mwili wa mwanadamu kimeumbwa kazi yake ni kuchukia, na sehemu yenyewe ni nyongo. Kwa kutokana na hilo basi, nataka kuelezea kuhusiana namna gani mtu sasa akiudhika sasa azuie hasira zake, asije akafanya madhambi, asije akafanya maasi kwa kupitia hasira hizo. Na katika hilo Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, na wale wenye kuzuia hasira, walafina 'anil nas, na wale wenye kuwasamehe watu, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kufanya mambo mema. Ndugu zangu, kutokana na hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasema kitambo kwamba laisa shadidu bisura inama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadhabi, hakuwa mtu mwenye maguvu duniani ni yule anayewabwaga wenzake kwa mieleka, yule anayewapiga watu kwa kutumia judo, kareti na nini, akawa ni mshindi. Huyu bado Mtume anahesabu kwamba huyu hana nguvu, bali Mtume anayemueleza kwamba mtu mwenye maguvu anasema inama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, hakika mwenye maguvu ni yule ambaye anaweza kuimiliki nafsi yake wakati wa kuchukia, asifanye lolote, asifanye lile ambalo mara nyingi ndiyo jambo la mtu mwenye chuki, anaweza kufanya vitu kama vile, halafu akawa anazuia hasira zake, na kiasi kwamba mtu huyo ambaye pengine amemuudhi ana uwezo wa kumfanya lolote. Waislamu, katika hilo anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ma min jar'atin ahabu ila Allahi ta'ala min jar'ati ghaidhin kadhamaha abdun, hapana kutwi yoyote iliyo bora ambayo mtu ameimeza. Yani katika dunia mtu anameza kutwi nyingi sana anapokunywa vinywaji mbalimbali, lakini Mtume anasema hakuna kutwi iliyo bora mtu ambaye ameimeza kuliko kutwi ya kumeza hasira. Kwa hii ni kuonyesha kwamba namna gani ubora wa kuzuia hasira zake. Haya, lakini akasema wama kadhamaha abdun illa malaa Allahu qalbahu imana, na hajapatakwe kuzuia mtu hasira isipokuwa anajaza Mwenyezi Mungu, isipokuwa hujaza Allah subhanahu katika moyo wake imana, anajaza imani. Haya, lakini anasema vile vile Mtume wetu Muhammad, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunafidhahu, mwenye kuzuia hasira hali ya kuwa ana uwezo wa kupitisha hasira zake akafanya anachokitaka, anasema halafu akazuia, daahu Allahu ala ruusi lkhalaiq, enda muita huyu mtu ala ruusi lkhalaiq, katika sehemu ambayo kwamba watu wote wamekusanyika siku ya Kiyama, katika vichwa vya viumbe. Halafu wayukhayirahu min ayi hurin shaa, anakwenda kumkhiarisha ni hurul aini yoyote ambaye amemtaka basi apewe. Ni yani atakwenda kukhiarishwa achague hurul ain, wanawake wa peponi ambao Allah amewataharisha, aende akachague anayemtaka. Ndugu zangu, wanasema qala Ayub, amesema Nabiullahi Ayub, hilmu sa'atin yadfa'u sharran kathira Upole wa lisali moja, mtu akafanya upole lisali moja akawa hakufanya jambo wakati ameudhiwa, yadfau sharran kathira, jambo hili linaondosha shari nyingi sana. Ndiyo Allah akasema khudhil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jahilin, chukua msamaha, we shikamana na msamaha, waamur bil urfi, amrisha mambo mema, wa aridh anil jahilin, wape mgongo aljahilin, wale ambao kwamba ni watu wajinga. Kwa ndugu zangu, tunaona ubora wa kuzuia hasira namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyomlipa malipo mtu ambaye kwamba anazuia hasira. Ujumbe wangu kwa leo, Waislamu, tuzuieni hasira zetu pale ambapo tuna uwezo wa kuweza kuzizuia hasira hizo, tusije tukapata madhara na ili tupate malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.